Sheikh Twaha, mimi mwenzenu sina mwelekeo na mauti yasukumiwa upande wangu, yanasogea zaidi. Kama sitakufa leo, lazima kesho nitakufa. Ninaupamba mwili wangu kwa nguo laini na za gharama. Ninafikiri kidogo tu kuwa mwili huu siku moja utakuwa kaburini. Mimi hufikiri kwamba ninauona mwili wangu unakatika katika vipande, kuchanganyika na udongo ndani ya kaburi. Karibuni uzuri wangu utapotea, mwili wangu utakuwa mifupa mitupu, ukiwa hauna nyama wala ngozi. Ninayaona masaa ya uhai wangu yanakwisha, na tamaa zangu sijazikamilisha. Safari ndefu inanisubiri na sina zawadi ya kuchukua. Ninamkanusha muumba wangu waziwazi, ninazivunja amri zake na hali ananiona saa zote. Ninajiingiza katika mambo ya aibu. Kila kilichofanywa hakiwezi kurejeshwa, na muda ukipita huwezi kurejeshwa. Ninafanya mazambi kisirisiri ili watu wasijue, lakini kesho akhera madhambi yangu ya siri yatafichuliwa na kuhudhurishwa mbele ya Mola wangu. Nilimkosea Mola hali ya kuwa ndani ya moyo ninamwogopa, nikitegemea rehma zake zisizokuwa na mipaka. Nilifanya dhambi bila aibu na kujiamini, hali ya kutegemea msamaha wake usio na mipaka. Hapana mwingine bali ni yeye tu atakayesamehe makosa yangu, naye ndiye anayestahili kusifiwa na kushukuriwa. Kungekuwa hakuna adhabu baada ya kufa, wala ahadi ya janna, wala maonyo ya moto. Kufa tu na kuoza kunatosha kuwa ni maonyo kwa ajili ya kutuweka mbali na vitendo viovu. Lakini akili zetu zimechanganyikiwa, hatuna habari ya lolote, na sasa hatuna tamaa ya lolote isipokuwa msamehevu kuliko wote atusamehe makosa yetu. Kwani mtumwa akifanya kosa lolote, hakuna wa kumsamehe makosa yake isipokuwa Bwana wake. Hapana shaka mimi mtu mwovu kuliko waja wake wote. Mimi ni yule ambaye niliyevunja ahadi yangu niliyoahidi mbinguni, na ni mtumwa aliye dhaifu ambaye ahadi zake hazina uzito. Ewe Mola wangu, vipi itakavyokuwa hali yangu wakati moto utakapounguza mwili wangu, moto ambao utayeyusha mawe magumu. Nitakuwa peke yangu nikiwa kaburini, mpweke niliyeachwa katika wakati wa kufa. Nitakuwa peke yangu siku ya kufufuliwa, hapana wa kunisaidia siku hiyo. Ewe Allah uliye mpweke, usiye na mshirika katika uungu wako, nirehemu katika upweke wangu wakati wote.